Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Sa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ndio ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
That he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Sio wewe ulichukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Na andiko letu la msingi ni Warumi sura ile ya 11 na mstari wa 18, kifuatiwa na Mithali 12:12. Naomba tusome.
Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 18, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Usijisifu juu ya matawi yale,
Usijisifu juu ya matawi yale.
au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina,
Kama utajisifu, sio wewe unayelichukua shina,
bali ni shina likuchukualo wewe.
bali ni shina linalokuchukua wewe.
Amen.
Kitabu cha Mithali 12 na mstari wa 12.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Asiye haki hutamani nyavu za wabaya,
Asiye na haki huwa anatamani nyavu za kuvulia za watu wabaya,
bali shina lao wenye haki
lakini shina lao wenye haki huwa linaleta matunda.
huleta matunda. Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Leo ni siku ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia.
Sante. Sante Bwana.
Ni pamoja na siku nyingine zote za mwezi wa kwanza ambazo kimsingi ni kushughulikia shina la mwaka.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Bado tuko ndani ya majira mapya ambayo yanaambatana na matukio mapya ambayo Mungu ametukusudia katika maisha yetu.
Yes. Amen. Amen.
Ufunuo 22 na mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Kulikuwa na mto wa maji ya uzima
wenye kung'aa kama bilauri,
wenye kung'ara kama bilauri,
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu
na wenyewe ulitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo.
na cha Mwana-Kondoo, katikati ya njia kuu yake,
Katikati ya njia kuu ya ule mto,
na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima
kulikuwa na mti wa uzima unaozaa matunda.
uzaao matunda aina 12,
Matunda hiyo ni aina 12,
wenye kutoa matunda yake kila mwezi,
wenye kutoa matunda yake kila mwezi.
na majani ya mti huo
Nayo majani ya ule mti
ni ya kuwaponya mataifa.
yanaponya mataifa. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Kwa mujibu wa andiko hili, tunaona kiti cha enzi.
Yes. Amen.
Mbele ya kiti cha enzi kuna mto, na katikati ya mto kuna mti ambao mti huu unazaa matunda aina 12, na aina 12 hizi zinazaliwa kila mwezi.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Na mti huu una maajabu.
Amen.
Kwa sababu matunda yake yanaliwa, yanaleta afya, yanaleta mafanikio, lakini na majani yake pia ni ya kuleta, ya kuponya mataifa.
Yes. Amen. Amina. Amina.
Sema ameni ya radi na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Sasa Ayubu anasema hivi, kukauka kwa mti au kuwa na ukame, kukosa matunda kwa mti inategemea na shina lake.
Yes. Amen.
Ayubu 14 na mstari wa 7 na wa 8.
Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 na wa 8, ninasoma kwa jina la Yesu. Kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
Yako matumaini ya mti, kama mti utakatwa ni sharti uchipue tena,
wala machipukizi yake hayatakoma.
Na machipukizi yake hayawezi kukoma.
Mstari wa 8. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
Mizizi imechakaa kwenye mchanga,
na shina lake kufa katika udongo.
na shina chanzo kilichobeba mti kimekufa katika udongo.
Yes. Mstari wa 9. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi yake kama mche.
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena na utatoa majani kama mche.
Amen.
Sema ameni na Yesu akubariki popote pale ulipo.
Amina.
Ayubu anasema kuna matumaini.
Yes.
Watu ambao wanamtumaini Mungu, wamngojao Bwana, watapata nguvu mpya.
Yes. Amen.
Yako matumaini ya kwamba mti uliokatwa, biashara iliyokatika, mafanikio yaliyokatika, ukulima uliokatika, ufugaji uliokatika, utachipua tena.
Yapo. Oho. Ay. Amen. Yes.
Kwa wale wanaomtumainia Mungu wana matumaini.
Ay.
Kati ya vitu usimpe shetani kukishambulia kwenye maisha yako ni matumaini ulionayo mbele za Bwana
Amen. Yes. Amina.
ndani ya nafsi yako. Hata kama vita itainuka, majaribu yatainuka, mapambano yatainuka, bado utatumaini.
Vyovyote. Amen.
Endelea kutumaini, ingawa utapitia misukosuko, lakini utachipua tena. Kuna umande ninauona, kuna maji ninayaona, nasema utachipua.
Tena. Aya. Amen. Tena.
Haijalishi shina limekufa katika mchanga na mizizi imechakaa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipua tena.
Haijalishi. Haijalishi. Amen.
Ninatabiri juu ya maisha yako, uchipue mwaka huu bila kujali shina lako limekufa kwa kiwango gani, limechakaa kwa kiwango gani.
Amina. Amen. Haijalishi. Haijalishi.
Nasema tutakuhamisha leo,
Lele. Oh.
tutakuhamisha leo.
Amen. Yes.
Mwaka una miezi 12.
Amen. Yes.
Na mti huu tunauona unazaa matunda aina 12 kila mwezi.
Amen. Amina. Yes.
Ni mti mmoja, lakini una matunda aina 12.
Amen.
Sio miti aina 12.
Hapana.
Mti ni mmoja, lakini mahali ulikopandwa ni kwenye kiti cha enzi.
Mmoja. Aya.
Na kiti cha enzi kina mto, kina mto, kina mto, kinaachia maji, kinaachia maji.
Aya.
Yale maji yanaenda kufanya mti mmoja uzae matunda aina 12. Majani tu ya huo mti ni ya kuwaponya mataifa. Mungu atakugeuza kuwa dawa ya familia yako, dawa ya ukoo wako. Nasema utahubiri kwa matunda, utahubiri kwa matokeo, utakuwa dawa kwa mtu yeyote ambaye maisha yake yamepoteza mwelekeo ndani ya mwaka huu.
Amina.
Na kisha kuona unastawi, mwambie Bwana, shina, shina, shina likuchukualo ndilo linaweza kukuletea matunda. Shina likuchukualo ndilo linaweza likakukausha. Lakini mimi Limechukuliwa na shina la ngome ya Yesu Kristo. Madhabahu ya Yesu ndiyo inayonizalishia matunda, ndiyo inayofanya majani ya mti wangu iwe dawa kwa mataifa.
Yes!
Sema shina likuchukualo.
Shina likuchukualo.
Sema amen ya Ndilo linalokusababishia matokeo.
Amina.
Ile amina unasema ni ya kidogo.
Amina.
Ile amina unasema haina uwezo.
Amen.
Shina linalokuchukua ndilo linalokusababishia kuzaa.
Yes.
Kuna watu wangekuwa sehemu nyingine, maisha yao yalikuwa duni.
Ni kweli.
Kuja kwenye shina akasema sintasikiliza tu redio, sintatazama tu TV, na mimi nitakwenda shinani.
Hapa hapa. Aya aya. Aya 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 aya.
Si wewe unaye si shina, sio mti unaochukua shina, bali ni shina linalochukua nini? Mti.
Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Agripina Tibaijuka.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Na mshukuru Mungu na kumwaibisha shetani.
Sawa.
Mwezi wa 10 tarehe 3 baba yangu alipata ajali. Akawa amevunjika kwenye kichwa, akapata mpasuko kwenye kichwa, akamshona nyuzi 12. Baada ya wiki moja akawa amepata nafuu. Baadaye akazirai, akakata moto kabisa.
Kakata moto kabisa.
Yaani nilipigiwa simu naambiwa kwamba yani aongei, amezirai.
Baba hawezi chochote kabisa.
Hawezi chochote kabisa.
Sawa.
Baada ya hapo nikapiga simu hapa Ngomeni kwa baadhi ya makuhani.
Sawa.
Wakaniombea. Asubuhi wakasema amepiga chafya.
Na alikaa kwa muda gani amekata kauli?
Yaani kuanzia saa 3 za usiku mpaka asubuhi.
Amenyamaza kimya kabisa.
Amenyamaza kimya, mapofu yanamtoka puani na mdomoni.
Mapovu.
Mapovu.
Baada tu ya maombi kutoka Ngomeni kapiga chafya.
Wakaniambia kamepiga chafya. Baada ya hapo nikafanya process, wakampeleka hospitali ya Ndolage. Kufika pale baada ya siku 3 akakosa huduma. Ikabidi nimsafirishe kutoka pale kwenda Bukoba mjini kwenye hospitali ya government.
Sawa.
Akawa hawezi chochote, anaongea yani akitoa sauti anaongelea watu waliokufa.
Sawa, anakuwa tu anaongea sasa watu waliokufa.
Anaweuka, anamtaja mama yake na kaka yake walishakufa.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi, baada ya siku 12 akazinduka, akaanza kuongea. Akawaambia naomba mniitie mwanangu.
Wakaniita kwenye simu, nikaongea naye. Akaanza kuongea, akasema mwanangu. Nikamwambia baba hautakufa.
Nini sasa akaongea pale kwa kifupi?
Akanambia mwanangu, mimi ni mzima, nipo.
Kapona.
Nikamwambia yani hutakufa.
Na yuko mzima kabisa.
Na yuko mzima kabisa.
Makofi tena mazito na vile vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi naitwa Lidi Shomari.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 4.
Wa kwanza?
Shuhuda ya kwanza, mimi nilipata matatizo nyumbani, mke wangu alikuwa anaumwa ndani ya miaka 7.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Yeye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari.
Na sukari yake mlikuwa kipimo ilikuwa inafika ngapi?
Akaenda kupima na ni sinakutwa mpaka 27 mpaka 30.
Kwa muda gani?
Miaka 7.
Miaka 7.
Hali yake ikawa mbaya sana. Niliposikia mimi habari za ngome ya Yesu Kristo, nikawa namwambia nyumbani.
Ndio.
Bwana wewe nani kuna kanisa kule Temboni, unatakiwa uende.
Sawa.
Yeye kipindi hicho kuna kanisa liko pana swali sio hapa.
Maana kibali sasa kufika Ngomeni.
Alipofika Ngomeni, akatumia vifaa vya kiroho. Akawa na nikaba kutumia vifaa vya kiroho kwanza, akawa na sana hudhuria ibada.
Sawa.
Amehudhuria ibada ndani ya miezi 3.
Ndio.
Alipohudhuria ibada ndani ya miezi 3, na mimi nikaanza kuhudhuria ibada hapa.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi akapona.
Sukari amepona.
Amepona.
Yuko mzima kabisa.
Yuko mzima kabisa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda pili.
Shuhuda pili, mimi mwenyewe nilikuwa niko dukani. Baada ya kuwa dukani kuna tangazo nikaletewa pale dukani. Sasa nikasema ili tangazo mimi gundi sina, ngoja nichukue super glue nibandike. Nikachukua nikakata super glue dukani pale nazoziuza ili nibandike lile tangazo.
Sawa.
Kubandika ile super glue yote kanimwagikia mimi jichoni.
Kwenye jicho.
Kwenye jicho langu la kushoto.
Sawa.
Kutoka pale nikaanza kuhangaika hospitalini, hospitali kama 2, lakini sijapona.
Jicho sasa likawa linasumbua.
Linanisumbua ndani ya miezi kama 8 au 9. Nikaja hapa.
Ndio.
Nikaja kukaa kwenye makabati ya makuhani. Nikaongea na makuhani makuhani.
kwenye meza pale za
Nikaandikiwa vifaa vya kiroho. Baada ya kutumia nimepona.
Jicho limepona.
Nimepona.
Tukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha.
Wa kwanza kupitia mtoto wangu siku ya Jumapili tarehe 31 nilikuja hapa, nilikuwa na hali mbaya.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Ni ghafla tu alikata kuongea ndani ya siku 2.
Sawa.
Ndio nikaja hapa kupitia maombi ya makuhani na mkesha mpaka asubuhi. Nashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kapona kabisa.
Kapona huyu hapa.
Shuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, nilikuwa sikati damu ndani ya miezi 3.
Damu ile kina mama inatoka mfululizo.
Ndio.
Kwa miezi 3.
Miezi 3 mfululizo. Baada ya kupewa dozi nashukuru Mungu damu imekata.
Damu imekata.
Amina.
Inua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo na vile vigelegele vikubwa.
Na Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Ine Richard Koka.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda 2 tu.
Wa kwanza?
Wa kwanza namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya maombi ya kanisa hili. Nilikuwa na pressure imesumbua zaidi ya miaka 5.
Ulikuwa unasumbuliwa na pressure kwa miaka 5.
Ndio.
Baada ya maombi ya kuhani nini kimetokea?
Baada ya maombi ya kuhani ile pressure sasa imetoka.
Umepona kabisa. Shuhuda pili?
Shuhuda ya pili, nilikuwa na mpande mmoja umekufa ganzi, nilikuwa siwezi kutembea wala kushika kitu. Lakini namshukuru Mungu kupitia maombi haya ya natembea mpaka hata nikafika.
Umepona kabisa.
Kutembea.
Makofi tena mazito na vile vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kupitia uvumba.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica Patrick.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja tu. Kupitia uvumba na manemane. Watesi wangu wamenipigia simu.
Sawa.
Wananiambia Monica, uko na kusali unatuharibia vitu vyetu.
Wanasema naharibia vitu vyao.
Ndio.
Hata wewe uvumba na manemane vya waleo, kuna vitu vya watesi vitaharibika. Ruka juu, sema haribika.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Asha Omari.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua na mgongo, lakini Kwa muda wa miezi 11.
Kwa muda gani?
Nilipofika hapa siku ya mkesha, mpaka sasa nimefunguliwa, nimepona.
Umepona kabisa.
Namshukuru.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
KuhaniMusa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.